You've done so well to push Simba to this level at the quarterfinal stage. What are your expectations meeting the current champions Al Ahly when you play with them tomorrow?
يقول انه بكره معك مباراة كبيرة مع الاهلي، ايش استعداداتك والامور هذه؟
السلام عليكم.
Mimi nitakumbuka Kiswahili. Sawa. Basi
صحيح ان بكره عندنا مباراة يعني اللي عندها وزن كبير في الكرة عندنا في تنزانيا. مباراة اللي ما يختلفوش عليها اثنين انها تكون قوية من الجهتين. حضرنا رواحنا كما يلزم باش نكونوا في المستوى. اللاعبين كما ماخذين يعني المسؤولية تاعهم باش يكونوا في المستوى. ان شاء الله ربي ما يخيبناش.
Inshallah. Kocha anasema ya kwamba mechi ya kesho ni mechi kubwa, mechi kubwa. Mechi ya kesho ni mechi kubwa sana kwa vilabu vyote viwili kati ya Simba na Al Ahly, na anategemea mazuri kutoka kwa timu ya Simba kwa sababu wachezaji wamejiandaa vizuri na wamechukua tahadhari za kutosha na kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo ni mechi kubwa kwa Simba na kwa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo wamejiandaa vizuri sana
Unaweza kwa Kizungu.
na kizungu hapana, sio sana.
Okay. Shomari Kapombe, you have played well as players. Tomorrow you have a very tough match against Al Ahly who are ready. What should we expect from you as players? Ongea. Yeah? No, ni sawa. Ataongea na Kiswahili. Unajua, it's an international press conference. You have to follow protocol, eh? Yeah.
Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tuna imani na maandalizi yetu tuliyopata kutoka kwa benchi la ufundi. Ni maandalizi mazuri kuelekea katika mchezo huu. Tunajua tunaenda ku face timu kubwa Afrika na timu iliyofanya vizuri sana Afrika. Kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, tuna imani tunaenda kufanya vizuri katika mchezo wa kesho na tunaenda kufanya vizuri katika uwanja wetu wa nyumbani.
Okay, tutachukua maswali. Jina la mahali unafanya kazi, jina lako, alafu uliza swali. Your name, your media house, then you start. Microphone.
Coach, good morning.
المهم
My name is Sostenes Ndunguru from Rick Media. Nina swali moja kwa kocha. Mwanzoni mwa msimu huu alicheza na USM Alger, alicheza na Al Ahly akiwa na USM Alger kwenye mechi ya Super Cup akapata ushindi mbele ya kikosi cha Al Ahly. Labda matokeo yale ambayo aliyapata mwanzoni mwa msimu na timu ile ile ambayo anacheza nayo kesho inampa ujasiri gani? Na je, na kesho anaingia kwa mentality ipi ya ushindi au anaenda kuogopa Al Ahly kwa sababu ni timu ambayo ni kubwa Afrika?
يقول انه بداية الموسم تقابلت مع الاهلي مع USM Alger، لما كنت مع USM Alger وتفوقت عليهم، فزت. فالنتائج اللي حصلتها مع USM Alger هل تعطيك نتائج نفس النتائج بكره كمان، ولا عشان مع الفريق سيمبا في نتائج مختلفة عن النتائج اللي حصلتها مع الاهلي في المباراة السابقة؟
على كل حال يختلف الوضع بين المباراة هذه والمباراة اللي بعد تاع سوبر. مباراة سوبر تلعبت على مباراة واحدة، على مباراة واحدة كل شيء يمكن يصير.
ايوه ايوه
هذا المباراة تلعب على شوطين كبار، شوط عندنا في تنزانيا، شوط ثاني يكون في مصر.
ايوه في القاهرة.
يعني اختلاف كبير بين الماضي وبين الحاضر.
بين المباراة.
أنا اليوم في سيمبا، أنا مطالب اليوم باش ندير نتيجة إيجابية للفريق تاعي.
اللي يجي بعده كله تحاليل.
Kocha anasema kwamba kuna tofauti kubwa baina ya mechi aliocheza na Al Ahly akiwa na USM Alger na sasa hivi akiwa Simba. Mechi ile ilikuwa ni mechi moja tu, tofauti na mechi hii ya kwamba tunacheza nyumbani na ugenini. Kwa hiyo yeye sasa hivi yuko na Simba na amejiandaa vizuri na anaenda kucheza kwa sababu ya kutaka ushindi, sio kuweza kuogopa. Amejiandaa vizuri sana.
Swali? Microphone?
Coach, assalamu alaikum. Nina maswali mawili, moja la coach, moja la Shomari Kapombe. Coach, nazungumza Kiswahili eh? Hadi hivi sasa kati ya Al Ahly na Simba Sports Club takriban miaka 8 hakuna mbabe mbele yao. Simba ameshinda mara mbili, Ahly ameshinda mara mbili, sare mara moja kwa mara moja, michuano miwili tofauti. Amejiandaje kama kocha kuhakikisha takwimu hizi anaziweka katika uwiano mzuri kama kocha mkuu wa klabu ya Simba? Hilo ni swali la kocha Abdelhak Benchikha. Swali la Shomari Kapombe, kwa ukamilifu wa maandalizi yenu ambayo mlikwenda katika visiwa vya Unguja pale na mmerejea Dar es Salaam mkiwa physically fit, mentally fit, mmejiandaje kuwapa furaha mashabiki wa klabu ya Simba katika siku ngumu pengine katika maisha yenu ya soka? Hatua hii mkutana na Waarabu ambao ni mabingwa watetezi wa michuano hii.
Shomari, then coach.
Naweza kusema kwamba tumepata muda mzuri sana wa kujiandaa na muda mzuri wa kukaa pamoja kuelekea katika mchezo huu, na naweza kusema ni nafasi nzuri ambayo tumeweza sisi kuipata kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa kuweza kujiandaa katika mchezo huu. Sisi kama wachezaji kwa maandalizi tuliyopata, tuna imani kubwa tunaenda kufanya vizuri, na ndio maana niko hapa na kwa niaba ya wachezaji wenzangu naweza kuwaambia mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wajitokeze kwa wingi na Watanzania wote kwa ujumla kuweza kutusapoti na kuja kuona ni kitu gani ambacho tunakifanya na kitu gani ambacho tumejiandaa kuweza kwenda kukifanya katika mchezo wa kesho.
Kocha. السؤال يقول انه في خلال السنوات القريبة هذه ما بين سيمبا والأهلي ما في كبير بينهم، تقابلوا مباريات تعادلوا وفي فوز بين الأهلي وفي فوز بين سيمبا. إيش استعداداتك وكيف رتبت أمورك انك تروح تغير هذه التحاليل اللي موجودة لين ذا الحين؟ عشان التحاليل الموجودة لين ذا الحين ما في إنسان فايز على الثاني، يعني في فوز وفي
كل شيء يختلف. هذه كرة القدم، كرة القدم عندها معايير، والمعايير هي الوقت والزمن. الوقت في نفس الوقت، في نفس الزمن، كيفاش عندك الفريق تاعك يعمل ردة الفعل.
أيوه أيوه
إحنا نلعبوا ضد ممكن نقول لك من أحسن الفرق في افريقيا وفي العالم.
في افريقيا. نعم.
هذا الشيء مطروح منه.
أيوه
احتراما لمصر والشعب المصري واحتراما للأهلي، احنايا نشوفوا المستوى تاعنا وين راهو وصل، لأن اللي يحب يشوف المستوى تاعو يلعب ضد الأهلي المصري، يلعب ضد الوداد، يلعب ضد الترجي التونسي، يلعب ضد بلوزداد، يلعب ضد هذو الفرق اللي راهم يعني في افريقيا مهيمنين.
أيوه
هذو اللي يقدر الإنسان يعمل تقييم تقني، تقييم فردي، تقييم جماعي تاع الفريق.
أيوه أيوه.
كلهم كملوا. ما تنساش.
Kocha anasema ya kwamba hivi vitu vinakuwa vinaenda kwa wakati. Matokeo yaliyotokea mwanzo ni matokeo mengine na matokeo ya sasa hivi ambayo yataenda kutokea ni matokeo mengine. Inategemea na timu utakayokuwa nayo kwa sasa na timu utakayokuwa nayo kwa sasa tofauti uliokuwa nayo mwanzo pengine. Kwa hiyo swala la kuliweka hili jambo katika hali ambayo ulotaka ulivyoulizia ya kwamba matokeo ya mwanzo na matokeo ya sasa yatakuwaje, hiyo kitu matokeo ndiyo yataenda kuamua kesho, na hakuna mtu asiyojua kwamba Al Ahly ni timu kubwa, ni timu kubwa Afrika, hakuna asiyojua na hakuna kificho katika hilo. Kwa hiyo unapocheza na timu kubwa kama hii, Vitu hivi huwezi kuvipanga na mapema kusema kwamba mimi hivi naenda kushinda au naenda kufanyaje, lakini matokeo yatakuja pale tutapoenda, tutajua nini cha kufanya. Lakini kila tunapoingia, maana yake sisi tunachotaka ni ushindi. Unapocheza na Al Ahly, unapocheza na Wydad, unapocheza na timu zote hizi zingine za Afrika. Hizi ni timu kubwa na zinaeleweka.
Sorry? There are no ladies asking questions. Okay. Microphone? Okay.
Hussein Mchomvu kutoka Kitenge TV na maswali mawili kwa kocha moja na Shomari moja. Kwa upande wa mwalimu aliweka camp Zanzibar kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huu. Isivyo bahati kuna baadhi ya wachezaji ambao aliwakosa kutokana na ratiba ya FIFA Series wa Kitanzania na wengine pia wa nje wa mipaka ya Tanzania. Hii haijamdistract kwa namna moja au nyingine kwenye maandalizi yake kimbinu, kwa namna ambavyo amefanya assignment kwenda kuwavaa Ahly kwenye mchezo wa kesho. Kwa Shomari, kama takwimu zimekaa sawa, hii ni robo finali ya 4 na zote ulikuwepo kwenye hizo robo finali. Hii ni ya 5 tukizikamilisha kwa ujumla. Nini ambacho unawaambia mashabiki wa Simba wategemee kwenye mchezo wa kesho? Mnakwenda mkiwa na mentality ya nusu finali ama bado mnaona ugumu wa kuvuka hatua hii kutokana na giant ambao mnacheza naye?
Shomari.
Na mimi naweza kusema kama tuko sawa kwenye takwimu zako ambazo umezitoa, naweza kusema kwamba hii ni robo finali ya nne, naenda kucheza robo finali ya tano. Sisi kama wachezaji na timu kwa ujumla tuna malengo ambayo tumeweza kujiwekea katika msimu huu, na target ambayo ilikuwa iko mbele ni ku qualify kwenda nusu finali. Kwa hiyo hatuwezi kufika nusu finali bila kufanya vizuri katika robo finali. Lakini naweza kusema hii ni kurasa mpya na ni mechi mpya. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaiangalia kwa jicho lingine, na tunajua timu ambayo tunakutana nao ni timu kubwa. Sisi tutawapa heshima yao, lakini tunahitaji kufanya vizuri katika uwanja wetu wa nyumbani.
Na coach يسأل إنه وقت إنك تجهز التدريبات في زنجبار، في لعيبة ما كانوا معاك، اللي هو في لعيبة تنزانيين وفي لعيبة ما هم تنزانيين. هل اللعيبة هذه ما هم وجودهم معاك في التمرين، هل ما بيجيب أي تأثير عليك؟
نعم. كنا نتمناو باش يكونوا كل اللاعبين، لكن هذه تواريخ فيفا، تواريخ فيفا، اللاعبين كانوا في المنتخبات ديالهم، كانوا كل واحد عندنا في المنتخب التنزاني وعندنا غير، كانوا يلعبوا في المنتخب.
مم. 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 أيوه.
يعني أنا ما كنت نتمنى يكونوا يعني أكيد، لكن ما نديروش عائق، ليس عائق باش ما يعرفوا الفريق ديالنا، الفريق تاعنا، ويعرفوا كيفاش حنا نفكروا، ويعرفوا واش باغي أنا، ويعرفوا واش نفكر.
مم. مم. مم.
يعني مش راح يكون عائق كبير كبير.
مم.
صحيح كنت نتمنى يكونوا كلهم، لكن هذه تواريخ فيفا، هذه ما فيهاش أسئلة كاع.
مم. أيوه. Anasema kocha ya kwamba alikuwa anatamani sana wachezaji wote wawepo, wakiwa wa Kitanzania na wasio wa Kitanzania, wote wawepo kwenye kambi, lakini hizi ni tarehe za FIFA ambazo huwezi kuzipinga wala kuzikataa. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wachezaji wake wote wanajua yeye nini anafikiria na nini anataka na nini ambacho anafikiria kwenda kukifanya. Kwa hiyo hiyo kitu haiwezi kumwathiri kwa kiasi kama hicho, lakini alikuwa anatamani zaidi kwamba wachezaji wote wangekuwa wote wako kwa pamoja, ingekuwa bora zaidi.
Juma.
Coach swali moja na Shomari swali moja. Simba imefunga magoli mengi kwenye hatua ya makundi kuliko timu nyingine, hasa hata ambao mnaenda kucheza nao. Kocha anawahakikishia wana Simba kwamba na kesho magoli yataendelea kuingia kama yalivyoingia katika hatua ya makundi, ama wasiwe na uhakika wa 100% kwenye hilo. Lakini kwa upande wa Shomari, ikitokea matokeo ya aina mbili, mathalan mmepoteza mchezo wa kesho, itakuwa inaumiza sana, ama mkishinda itakuwa inafurahisha sana. Nani atakuwa wa kwanza wewe kushare naye hisia zako kutokana na matokeo yatakayokuwa yamepatikana kesho?
Shomari.
Naweza kusema kwamba sisi wote Naweza kusema tunajua matokeo ya mpira jinsi yalivyo,
يقول انه
lakini wote tunakuwa na imani na tokeo moja ambalo sisi kama wachezaji tupo nalo na mimi mwenyewe nipo nalo moyoni.
يا رب ايش كان سأل انه رب العالمين. ايوه، الفريق حقنا هو الفريق احسن فريق سجل اهداف في المباريات الاخيرة، يعني حتى الاهلي ما سجل اهداف زي الاهلي.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba chochote kitakachotokea inabidi tukubaliane nako, lakini mechi hii iko na pande mbili.
هل توعد المشجعين سيمبا انه بكره بنستمر في نفس الموضوع انه نسجل اهداف اكثر ولا كيف؟
Kuna mechi moja itachezwa Tanzania na mechi nyingine itachezwa Misri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba chochote kitakachotokea, hisia zangu za kwanza itakuwa ni kwa mashabiki ambao wote waliojitokeza kuweza kutusupport.
Okay, coach.
صحيح، هذه أمنية، كاين اللي تتمناه وكاين الواقع تاع كرة القدم.
ايوه.
حنا نتمناو كل يعني كلاسيكيا الوقت اللي تلعب في بلادك، المباراة الأولى في بلادك، تتمنى تربح أكثر عدد من الأهداف، تتمنى وتتمنى وتتمنى، لكن الواقع يختلف. كرة القدم عندها أحكامها، عندها لازم الصبر، لازم اللعب، لازم نلعبوا، لازم نمشيو للأمام، لازم نعرفوا وقت اللي نمشيو وقت اللي ما نمشوش، لازم نعرف. هذا هو اللي لازم يكون كله تكتيك، كله ما كان حتى حاجة فيها حظ، كل لازم ولا حنا محضرين رواحنا لكل الاحتمالات، والله كريم.
ايوه. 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 Kocha anasema ya kwamba ni kweli Simba ndio timu ambayo ilifunga magoli mengi, na pia kuhusu swala la kesho, kila timu inapenda inapocheza uwanja wake wa nyumbani mechi yake ya kwanza iweze kupata magoli ya kutosha. Kwa hiyo hicho kitu hakuna asiyopenda, na sisi tunapenda hivyo hivyo. Kwa hiyo inategemea na mpira jinsi utakavyochezwa na techniques zitakavyokuwa zimeenda kwa upande wetu na kwa upande wao, na jinsi mpira utakavyokuwa unachezwa. Kwa hiyo kwa upande wa magoli, Simba inahitaji kuwa na magoli mengi zaidi kwa mechi ya nyumbani kama kawaida, kwa sababu hii mechi ya nyumbani na ugenini.
Microphone. Kule nyuma kwanza.
Na swali kwa Shomari. Mara zote Simba amecheza robo finali, timu ambayo anacheza nayo amefika fainali au kuwa bingwa michuano hiyo. Nikisema kwamba this time around mmedhamiria kuondoa Al Ahly kwenye mashindano?
Na ndio maana nikasema narudia kusema tena kwamba malengo tuliojiwekea sisi kama wachezaji na klabu kwa ujumla pamoja na viongozi wetu wa Simba ni kuqualify kwenda semifinal, ndio malengo ya ambayo tuliokuwa nayo.
سألوا كابومبي، قالوا انه كابومبي انتوا الفريق حقكم دائما يوصل في الربع النهائي، لكن الفريق اللي تلعبون معاه قد وصل ثمان النهائي وقد شال الكاس.
Kwa hiyo tunajua timu ambayo tunakutana nao na uzito wa mechi, lakini kwa maandalizi ambayo tumeyafanya tunaenda kufanya vizuri katika mchezo wa kesho na tunaomba support kubwa sana.
كيف تشوف المباراة هذه بتكون؟
Okay.
Yes, swali kwa Shomari Kapombe. Naitwa Caesar kutoka Mjini FM na Dizzim Online. Mara kadhaa mmekuwa mkicheza na Ahly na matokeo ya jumla wakati mwingine ndiyo ambayo yamekuwa yakiwahukumu. Ninyi kama wachezaji kuelekea katika mechi ya kesho, mna confidence ya namna gani kuwamaliza kabisa Ahly?
Ya kwanza nimetangulia kusema kwamba ni ukurasa mpya na ni mechi mpya. Kwa hiyo naweza kusema kwamba huu mchezo tunauangalia kwa jicho lingine, lakini kufuatia mbinu na maandalizi ya mwalimu wetu aliotupa, sisi tunaenda kuikamilisha mechi yetu kesho kwa jicho lingine kabisa, na tuna confidence na maandalizi ambayo tuliyofanya na mwalimu aliyotupa kwa ajili ya kuiface mchezo wa kesho.
Two more questions. Msalimie. Okay. Microphone. Microphone. Nyuma.
Naitwa Musa Mkoji kutoka TV3. Swali langu ni kwa Shomari Kapombe. Kwamba tunazungumza robo finali takriban ya tano. Na matokeo kwenye robo finali zilizopita yamekuwa ni kama yanashabihiana. Swali langu ni kwamba kuelekea kwenye mchezo huu ambao unakuja dhidi ya Al Ahly, ni kitu gani cha tofauti ambacho mnakifanya kwenye maandalizi yenu kuhakikisha kwamba mnaenda kupata matokeo tofauti? Ukiangalia namna ambavyo mlikuwa mkijiandaa kabla na maandalizi mlionayo sasa kuelekea kwenye mchezo unaofuata kwa ajili ya kutengeneza ile imani pia kwa mashabiki wenu kwamba mnajiandaa tofauti na tutarajie matokeo ya aina tofauti.
Kwanza naweza kusema hivi, ni sasa na Na unaenda kufanya mtihani alafu mwalimu akakupa majibu, na mimi sitaki kuvujisha mtihani. Kwa hiyo naweza kusema ni surprise ambayo tuko nayo na kitu ambacho tumejiandaa nacho siwezi kukisema hapa, itakuwa ni surprise kwa mashabiki na Watanzania wote watakaokuja kutusupport.
One more question. Microphone. White.
Asante. Naitwa Mwengaina wa Ifuata TV. Swali kwa kocha. Ukiangalia historia yako kocha ya msimu uliopita, matokeo ya klabu uliotoka nayo USM Alger, ulifanya vizuri licha ya position katika ligi kuu ya nchi uliotoka. Mwaka huu uko na Simba, historia iliyopita ya kufika fainali ya CAF Confederation Cup, ingawa timu yako ilikuwa katika nafasi ya chini katika ligi kuu ya soka nchi iliyotoka. Je, inaweza kufanya hiyo kuboost kwamba inaweza kukupa nafasi ya kusonga mbele katika msimu huu wa CAF Champions League?
يقول انه الفريق اللي كنت معاه انت في السنة الماضية يعني قدرت توصل معاه لمان في النهائي حق Confederation Cup. هل التطورات اللي حصلتها في الفريق اللي كان معاك السابق، هل هذه تقدر تساعدك انك انت تسوي تمام برضو في الفريق اللي انت معاه حاليا؟
أكيد أكيد، هذه كلها تدخل في الخبرة تاع الإنسان، هذه الكؤوس أو الإنجازات تدخل في الخبرة تاع الإنسان. أنا قلت للاعبين تاعي هذه المرة أو لا، يعني عندنا إمكانية باش نمشيو اليوم. سيمبا كل مرة تمشي ربع نهائي، اليوم سيمبا مطالبة باش تفوت مرحلة، المرحلة واش هي؟
نعم.
هي نصف النهائي. هذه هي متطلبات الجمهور، متطلبات النادي، متطلبات المدرب، متطلبات اللاعبين. احنا اليوم في مرحلة أن سيمبا لازم تتخطى واحد الدرجة باش يكبر كما راهم الفرق الكبار اللي كل عام يكونوا في النصف النهائي أو في النهائي. احنا كاينة إمكانية، صحيح أن راح نلعبوا ضد فريق اللي رابح 11 Champions League، ماشي وحده ماشي اثنين، 11 Champions، لكن الإرادة تاعنا تتغلب هذا الشيء.
نعم. صح.
الإرادة والعزيمة الجماعية تاعنا باغية أكثر من هذا الشيء.
Kocha anasema matokeo alikuwa akiyapata mwanzo na timu yake iliyopita inaweza ikasaidia kwa sababu ni moja ya vitu ambavyo vinamsaidia yeye katika utendaji wake wa kazi. Kila anapopata mambo mazuri katika timu iliyopita inamsaidia kwenda kwenye timu nyingine. Kwa mfano kama sasa hivi yuko kwenye Simba, kwa hiyo alivyovipata nyuma vinamsaidia kuisukuma Simba kutoka kwenye sehemu ambaye inaishia. Kwa mfano ambaye Simba inaishiaga kwenye robo finali. Kwa hiyo kitu ambacho alichokuja nacho yeye kwamba anataka kuivusha Simba kutoka kwenye robo finali kwenda sasa kwenye nusu, iweze kwenda yani kwenye hatua inayofuata, isiishie pale pale katika hatua ambayo inaishia siku zote. Kwa hiyo hichi kitu kinawezekana. Al Ahly ni timu kubwa na timu ambayo imechukua karibia mara 11. Kuchukua mara 11 sio sababu ya kwamba sisi tukicheza nayo ni kwamba tusiweze kufanya vizuri mbele yao. Tunaweza tukafanya vizuri juu ya kitu kile ambacho walichokifanya wao. Wao wamefanya vizuri na sisi pia tunaweza tukafanya vizuri. Na hii yeye amewaambia wachezaji wake kwamba hii ni nafasi yetu. Nafasi tuliokuwa nayo sasa hivi ndio nafasi ya kuweza kuitumia. Tunaishia robo finali, kwa hiyo sasa hivi tunatakiwa tutoke hapa twende nusu finali. Kwa hiyo hichi kitu mimi nakihitaji kama kocha, wachezaji nimewaambia na wao wachezaji wanakitaka. Kwa hiyo hili jambo wote sisi kwa pamoja tunalitaka, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Kesho.
يقول المشجعين حق سيمبا والناس كلهم اللي يحبون سيمبا، الإدارة وكلهم يتمنون إن المباراة هذه تنتهي هنا في Tanzania، يعني الفوز يكون هنا علشان يقدر يساعدنا في المباراة الثانية في مباراة الأوي. لكن إيش تقدر تقول للمشجعين؟ المشجعين يقولوا إذا خسروا هنا معناته هناك ما في أمل، فهل هذا الشيء أنت تشوفه كيف؟
Yani idha khasarna hina maanatu hinak ma fi shay wala ايش yani.
شوف، أنا إنسان واقعي، أنا نعيش ما نعيش بالأحلام. إذا أولا كلمة إذا خسروا هنا هذه يقولها له الحين، قل له هذه كلمة إذا خسروا هنا هذا نقص تاع ثقة فينا، قولها له الحين.
Ameniambia kwanza nikujibu kitu kimoja kabla hajaendelea kujibu. Swala la kusema kwamba tukikosa mchezo hapa, hicho kitu kwanza kisiongelewe kabisa, kwa sababu hicho kitu hakiwezekani.
وإذا الجمهور ما نعرفش إذا عملوا يعني صد الآراء على الجمهور تاع تنزانيا كاملة تاع سيمبا، أو 3 أو 4 ناس تكلموا هذا الشيء.
Simba.
أنا اللي نشوفه أن الناس عاملة فينا ثقة عمياء، هذا الجمهور تاع سيمبا عامل فينا ثقة عمياء، وهذه الثقة اللي عاملينها فينا زادت فينا مسؤولية، زادت لنا ضغط. لذا نقول لهم يجيو يشجعوا، وكرة القدم تتلعب على مرحلتين، والمرحلتين كل شيء وارد فيهم.
Anasema kocha ya kwamba dhamana aliyoipata au walioipata timu ya Simba kutoka kwa mashabiki wao, ile dhamana peke yake inazidi kuwapa morali na nguvu zaidi ya kuweza kufanya mambo mazuri kuanzia hapa na hata kule. Na mpira ni kitu ambacho kinawezekana, sio kusema kwamba ikitokea kama ulivyosema wewe kwamba mechi ya pili itakuwa ni ngumu. Hapana, kitu kama hicho hakiwezekani. Hakuna kitu ambacho kigumu kwenye mpira, lakini dhamana, ujasiri ulioonekana kwa mashabiki, kwa kocha, kwa wachezaji, kwa timu yote kwa ujumla, imewapa deni kwamba kuna kitu wanadaiwa na mashabiki wa Simba. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania, wote waje kwa pamoja uwanjani na wajaze uwanja kuja kuona kitu ambacho Simba imewaandalia kukifanya.
قولوا تأكد أننا رايحين نتقاتلوا إلى آخر دقيقة تاع المباراتين.
Anakwambia pia kwa nyongeza ya hapo ya kwamba anakuhakikishia kwamba timu ya Simba inaenda kupigana mpaka sekunde ya mwisho katika mechi zote mbili, kuanzia nyumbani mpaka ugenini.
Thank you very much. Shukran.